UFUGAJI wa jongoo wa baharini wanaojulikana Kiingereza kama sea cucumber hapa Zanzibar ni miongoni mwa shughuli zinazofanywa na idadi kubwa ya watu kando ya uvuvi, biashara na kilimo. Waziri wa Uchumi wa Buluu na Uvuvi Dkt.
Better experts than technical experts.
Abdallah Kombo anaeleza kuwa sekta hii ndogo ni muhimu kutokana na uhitaji wa jongoo hao katika soko hasa huko Asia, na ni miongoni mwa maeneo yanayotazamwa kwa ukaribu hivi sasa na serikali.
Wa boti katika uvuvi wa ndani kupatikana. Serikali ina mazungumzo na private investor ambaye ni mtaalamu wa masuala ya hatchery, anataka kuinvest na yeye katika hatchery hiyo, ili serikali na yeye tuanzishe sasa kutoa vitotozi vya samaki aina mbalimbali. Sasa yeye kwa sababu ni mtaalamu na yeye anataka kuinvest, tutakaa pamoja namna gani tushirikiane ili kuhakikisha kwamba yeye ana produce for commercial purposes, lakini na sisi tunapata certain amount kuwapa wananchi.
Nimefika mkoa wa Kusini Unguja katika kijiji cha Unguja Ukuu ambapo wakazi hapa wameunda kikundi cha Stahimili kinachojishughulisha na ufugaji wa jongoo katika eneo la bahari, na hapa wakinieleza kuwa na jongoo zaidi ya 20,000. Japo uhaba wa vifaa vya kisasa na nyenzo muhimu katika shughuli zao za ufugaji ukiwatatiza, wameweza kuifanya shughuli hii kwa miaka 4 hivi sasa.
Changamoto kubwa tulionayo hapa sasa hivi ni wizi. Wizi ndio tatizo kubwa letu hapa. Jongoo anafugika vizuri, anakuwa vizuri, lakini wizi ndio tatizo. Wizi na vifaa bora vya ufugaji, kwa sababu tunatumia nyavu hizi za kinyavu, tunatumia hizi ni hazipenyeshi maji vizuri. Nyavu ambazo za sio oriji yake kwa kufuga jongoo. Kwa hiyo kidogo zinatupa tabu, lakini tunatumia. Kwa hiyo lakini tatizo kubwa ni wizi.
Licha ya changamoto hizo, ufugaji wa jongoo umewasaidia wanakikundi kumudu baadhi ya gharama za maisha yao kwa kazi hii.
Lakini toka kwanza kufukua na kikundi hichi kuingia, mahitaji mengi tu nimepata. Saa nyingine najiendeleza ujenzi, wanangu kusomesha, kwa na shida sihaba napata kutatua.
Nimepata faida kusomeshea wanangu, kufanyia mambo ya kutia kwenye vikundi vingine, kuzalishia na mambo mengine ya shughuli mbalimbali.
Uvunaji holela wa jongoo ulisababisha kuanza kupotea kwa viumbe hivi. Shirika la Umoja wa Mataifa la Chakula na Kilimo FAO na Shirika la Maendeleo la Korea KOICA walijenga kituo maalum cha kuzalisha vifaranga vikiwemo vya jongoo kwa lengo la kuvigawa kwa wafugaji ili kuzuia upotevu wa jongoo. Hata hivyo, bado kituo hakijawa na uwezo mkubwa kutekeleza majukumu hayo kikamilifu, kikikabiliwa na upungufu wa utaalam na rasilimali fedha. Na sasa kwa mujibu wa serikali, mchakato wa kuanzisha ushirikiano na sekta binafsi uko mbioni ili kukipa uwezo kituo hiki muhimu kuelekea uchumi wa buluu.
Baharini kwenye eneo la pwani kuna gunmen. Elimu ya taaluma, techniques za production, larvae rearing, broodstock management na hatchery kwa ujumla inahitajika. Hata management ya kituo hichi haijapata mafunzo ya jinsi gani ya kumanage kituo kama hichi. Hakuna mafunzo ambayo management imepata. Kwa hiyo hilo linahitajika lifanyike, na hili moja katika mambo ambayo tunataka tuyaharakishe yafanywe katika muda mfupi ni haya: watoke wataalamu, waje wataalamu, tupate taaluma na tuiboreshe hatchery yetu.
Kwa mujibu wa shirika la Umoja wa Mataifa la Chakula na Kilimo FAO, kilo 1 ya jongoo waliokaushwa ni wastani wa dola 100 za Marekani katika masoko ya Asia zikiwemo Japani, Indonesia, China na Taiwan. Idi Uwesu, Sauti ya Amerika.
Karibu Chato Beach Resort iliyoko Chato mkoani Geita. Unakumbuka nini juu ya huduma bora wakati wa mapumziko yako? Je, ni ule upepo unaovuma kutoka pwani ya Ziwa Victoria huku vipepeo na sauti za ndege zikipamba ngoma ya masikio yako? Au uzuri wa vyakula kwa utaalamu wa ladha kutoka bahari ya Hindi, Kichina hadi vyakula vya bara na vya Kiswahili? Au lepe la usingizi kutoka kwenye vyumba vyenye hadhi ya nyota 5? Ama ndo ile raha ya maji kwenye swimming pool safi yenye maji ya kunukia? Unakumbuka? Hapana?
Karibu Chato Beach Resort iliyoko Chato mkoani Geita, au tupigie Chato Beach Resort, mapumziko ya kweli.